إلى جنة في أعالي سماء، إلى جنة في أعالي سماء.
Daktari Minga, Msabato, naamini Yesu ndiye njia, ukweli na uzima.
Na wewe ni mchungaji?
Kila kitu.
Haya, karibu bana. Rafiki yangu, habari yako?
Salama.
Jitambulishe kwa mkutano huu, unaitwa nani? Kuna wageni, kuna watu wanapita, tukujue, kisha tuende kwa next naye ajitambulishe.
Naam, naitwa Yusufu Kuo Mangola, nimeokoka. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Haya, mpatie huyo. Yesu ni Bwana.
Mimi naitwa Alex Gashanza na Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi na Yesu ni Mungu na hatupingi.
Ehe. Haya, mpe huyo msomaji kwanza. Kwani nani alisema Yesu ni bibi? Nyote mnasema Yesu ni Bwana. Mimi nashangaa. Eh? Nani alisema Yesu ni bibi? Kuna mtu alisema? Sasa mnakuja kutangaza Yesu ni Bwana. Bwana wa nani? Na nikiangalia hapo naona wote ni wanaume na wanasema Yesu ni Bwana. Eh?
Maana yake hawajiamini.
Hawajiamini kidogo eh? Haya, Waislamu takbir. Sasa tuko na wageni pia, tuko na Dr. Gerishon Odare. Huyu bwana ni kiongozi wa dini ambayo inaitwa Messianic Assembly of Yahweh ama Yehova. Huyo ndo mkubwa na ni msomi mkubwa sana katika ardhi. Katika Wakristo niliokutana nao, basi naaminia huyu bwana amesoma, haropokwi tu, bali anasimama katika kweli kutokamana elimu yake, na elimu alionayo wala haogopi kuieleza. Ingawa mimi namwambia kwa Waislamu bado hujasoma. Ukiona mtu yeyote mwenye elimu na bado hajasilimu, basi bado hajafika, mpaka tumwanzie alif b t tumwanzie alif wahmale ba hoskale, hivyo tuanze duksi rasmi, kwa sababu tauhid peke yake ndiyo inawezaonyesha mtu kama amesoma ama hajasoma. Wa pili anaitwa Bishop Gishoi wa Mwangi, ni bishop na pia amesoma, anaendelea na masters na anasoma masala ya divinity, masala ya kusema Yesu ni Mungu. Jana tulikuwa na mada ambayo ni tatanishi, ni mada yenye kuleta vurugu, mada ambayo watu wanaulizana, Biblia ni kitabu cha Mungu? Je, hii Bible tulionayo ni cha Mungu? Bwana Gerishon alisimama jana dakika 15 akatuambia mwandishi wa Biblia ambaye ni Musa, neno Musa ni sanamu. Maana yake alikuwa anapinga kwa namna iliyokuwa bora, akisema Biblia si maneno ya Mungu. Tayari mwandishi ina matatizo. Wamekuja Wakristo wengi, neno la kusema Musa maana yake ni sanamu ilileta vurugu na watu wakawa hawaielewi, lakini hatuna tatizo nayo. Leo bado mada ni hiyo hiyo mpaka kieleweke. Sasa mimi nawakaribisha kwa ajili ya introduction. Akuje Gerishon ajiintroduce kwa dakika 2, ni introduction tu, ajieleze yeye ni nani, imani yake ni gani, kazi yake ni gani. Hiyo introduction itasaidia watu kumpa respect anayohitaji. Kwa sababu gani? Watu wanaheshimiwa kulingana na hadhi ambayo wamejiweka wenyewe, na sisi tunawaheshimu sana, na ni viongozi wa dini na tunawaheshimu na tunatarajia siku moja katika masiku watasilimu hawa mabwana, watasilimu insha Allah. Aje ajiintroduce, introduction 2 minutes, na bishop ajiintroduce 2 minutes, kisha niwapatie 15 minutes walete mada ambayo je, Biblia ni kitabu cha Mungu. Mmoja wao aje aanze kujiintroduce. Dokta mwenyewe anakuja. Hiyo bagi unaiona hivyo imebeba vitabu, nyingine inaitwa Jasher, sijawahi iona. The Book of Enoch. Hawa watu wa maneno. Barut aka ama Barut. Haya, karibu bana, introduction 2 minutes, ujieleze, tukuelewe, tukujue wewe ni nani.
Mbona mnakejeli hii mwili yangu? Mimi mkisema baada udhu billahi mina shaitani rajim bismillahi rahmani rahim, mimi hata sina shida.
Na nyinyi, mimi nikisema Baruch ata Yehova Eloheinu, mnaleta shida, mnaimiminia maji. Sasa sijaelewa kunaendaje. Otherwise, nawasalimu watu wote ambao wako katika uwanja huu. Nawasalimu watu wote walio katika uwanja huu na niwapongezeni nyote wanaume ambao mko hapa. Umma ambayo wanaume wanacheza tu kamari, karata, pombe, ngono, Manchester United, Arsenal, sijui Chelsea, hizo mambo zote. Hiyo umma inakuwa ni dhaifu na haina mwelekeo. Kwa hiyo nyinyi wanaume ambao naona mmeketi hapa kwa barabara, nyinyi ambao mmesimama, nyinyi ambao mmekuja, nyinyi ni watu wa kuheshimiwa pakubwa sana. Laiti kama Mwenyezi Mungu huyo mnayemfahamu kwa viwango vyenu awabariki kwa hilo tendo tu la kuacha shughuli zenu na kuja kusimama hapa musikize maneno ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni baraka kubwa kushinda mambo yote. Mnaweza enda mkaingia kwa hizi mabuilding hapa mcheze pool, mnaweza enda kwa hizi mabuilding muone Manchester mubet huko, mnaweza enda kutafutana na kukimbizana na wanawake wamejaa huku kila mahali, lakini hayo yote mmeweka pembeni kwa sababu ya kumpenda Mwenyezi Mungu na musikie mambo yake na mjifunze na muzidi kuongezeka kielimu. Na hata watumishi ambao wamefika, huyo mchungaji sasa kutana naye, nimesikia jina imenipotea kidogo, Yusuf namfahamu, Alex namfahamu. Kwa hiyo karibu sana mchungaji. Alafu Geshohe pia yuko hapo. Mimi ni Gerishon Odare, na ni makosa kubwa sana kwa mwalimu mwenzangu ulama kama Anwar kusema kwamba ati sijasoma kwa sababu mimi si Muislamu. Ilmu yangu si ya kubahatisha. Naweza hesabu 1 mpaka 1000 kwa Kiebrania. Hiyo si elimu ya kuchezea. Usiseme ati mpaka nisilimu ndio niwe sasa nimequalify. Hapana. Hii elimu yangu ndio nimepeleleza nao Uislamu nikaona hapana, kuna shida. Hiyo elimu hiyo ndio nimepeleleza nayo Uislamu nikaona kuna shida. Na nikapiga break kidogo nikasema wacha nitangaze Yeshua Hamashia. Sasa ukisema kwamba hii elimu yangu sijui ni ya kubahatisha mpaka nikuje niseme alif, niseme sijui hizo za Kiarabu ndio nakuwa nimesoma, pale umenidhulumu kidogo, lakini ni sawa. Wacha tu kaende kaende. Otherwise nimeshukuru, karibuni sana. Tutajifunza basi kuendelea hapo. Karibu askofu. Najiintroduce, alafu tutarudi tukae chini, mada iletwe vizuri. Na msiseme amesahau kuvaa vizuri. Amesema amevaa hizi hivi aomboleze kwa sababu gani hamusikii?
Okay, basi mimi nawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na pia yeye ndiye Mungu. Nilithibitisha hapa wakati tulikuwa na nyinyi mahali hapa. Kama vile mwalimu amesema, tumekuja hapa tuelimishane. Hatujakuja fujo, hatukuja kujiinua yule anajua kuliko ule mwingine. Vitabu ndio vile pale ndio vitakavyoongea nani ameongea ukweli, nani amedanganya. Na nashukuru jana Gerson amenifundisha kitu kimoja kiko kwenye Korani ambacho kinasema wakuru kaulan sadida. Unasikia? Sijui kama ni sadida, sijui ni nini. Gerson, ndio hiyo hapa ni gani? Ndio hiyo. Sasa hapa akaniambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama Sayyidina wa Maulana alisema tukuje tukutane mahali hapa, tuulizane maswali na tuongee ukweli. Na wewe profesa, wewe hii university una uongo mwingi sana wewe, lakini nashukuru Mungu sana kwa sababu nimefanya mihadhara na watu wengi, lakini Anwar amekuwa wa kitofauti. Kwanza, kitu ya kwanza, Anwar hakukataa shule, amesoma, ako na BCom. Huyo ni mtu amesoma sana. Usione kama ni mchezo university. Ukiona mtu ako na BCom, wewe hata sijui ulifika darasa la ngapi, ndio unaona ndio natusumbua sumbua hapa. Kwa sababu hukumaliza primary school. Kwa hivyo wale watu wamekuja hapa ni wasomi, na tumekuja hapa tuweze kuangalia nani ana ukweli. Na mimi najua tuko na ukweli kabisa. Na nyinyi hata mnajua ndani ya mioyo yenu. Hivyo tu mnajifanya vichwa ngumu. Lakini tukiendelea tutagwaruzana hapa na ukweli utajulikana. Ukweli lazima utajulikana. Kwa hivyo jina langu ni Bishop Stephen Gichohi wa Mwangi. Na mimi ni mwanzilishi wa makanisa inaitwa Global Revival Ministries. Yaani mimi ukiniona hata kama umekufa kiroho tu kuniangalia tu na macho yako hivi, lazima utanyanyuka kwa jina la Yesu. Na kile kingine ambacho ningetaka kusema siku ya leo, nimevaa hii nguo kama nimeipindua, ya kwamba leo Anwar utajua ukweli leo sikudanganya.
Kwa sababu kama hii nguo sikuipindua haungejua ukweli. Leo unaenda kujua kabisa. Na tuongee ukweli Anwar, kwa ili watu wale ambao wanataka kumwamini Yesu Kristo wamwamini. Kwa hivyo Mungu abariki na asante, kama vile Gerson amesema, kama jana ulifanya nijue Tobia. Jana ulifanya nijue Tobia ya kwamba iliyo jina la Musa lenyewe original ni Tobia. Kwa hivyo tuko hapa tufundishane, na najua kwamba tutabarikiwa sisi sote. Asante sana Anwar, na wote walimu tunashukuru.
Haya. Utajuaje ni bishop? Yaani vitisho mpaka anageuza nguo upside down. Atutishie tu tutoroke. Hapa atoroki mtu. Nakwambia hapa bishop atoroki mtu. Hata ukigeuza nguo upside down, sisi tuko hapa hapa tu na tutaeleza haki na itaeleweka. Sasa mada, je, Biblia ni kitabu cha Mungu? Yule ambaye anaweza akaitetea hiyo mada tunampa dakika yake 10, mwenye uwezo, mwenye uwezo. Bado hatujafika kujadili Qur'ani. Leo tuko kujadili Biblia. Jana tulijadili ikaeleweka mwandishi mmoja wa Biblia jina lake ni Sanamu, akasema Musa. Sasa leo njoni mtueleze hii Biblia yenu hii, je, ni kitabu cha Mungu? Jana tumedhihirikiwa Biblia ilikuwa inawatukana manabii. Sasa leo njoni mtueleze Biblia ni kitabu cha Mungu? Mimi naamini Gerishon anajua Biblia si kitabu cha Mungu. Biblia hii tulionayo ya tafsiri ya Kiswahili na ya Kizungu, je, ni kitabu cha Mungu? Ni Mwenyezi Mungu ndo kitabu chake hicho kitabu? Haya, dakika 10. Gerishon, njoo uchukue dakika yako 10, jaribu kutuconvince. Najua unaamini Biblia si kitabu cha Mungu na umesoma. Kusema kweli, Gerishon amesoma, lakini ile miaka amesoma hiyo Kiebrania, angekuwa anasoma Kiarabu leo angesema Muhammadur Rasulullah. Lakini tatizo ameenda akasoma lugha ambayo sio wa umma huu. Hiyo ilikuwa ni lugha ya umma iliyopita. Kwa hivyo uko na constitution ya Kenyatta na saa hii tuko na constitution ya 2010. Wewe uko na old version. Sasa rudi, njoo ukuwa updated. Wacha na lugha za zamani. Lugha ya saa hii na lugha ya umma huu ni lugha gani? Kiarabu. Sasa wewe unang'ang'ana lugha za zamani huko zilipotea kitambo, hizo umma hata ziko saa hii. So Gerishon, njoo tetea Biblia. Je, Biblia ni kitabu cha Mungu? Kama si cha Mungu, tueleze ni cha nani? Na kama ni ya Mungu, leta hoja, leta dalili. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Fa'tu bikitabikum in kuntum sadiqin. Qul hatu, Allah anasema fa'tu bitaurat fatuluha in kuntum sadiqun. Leteni hizo dalili tuone kama kweli Biblia ni kitabu cha Mungu, na kama si cha Mungu, ama usilimu saa hii tunakupa kanzu, tunakufundisha dini ya Uislamu, ukuwe imamu jamii ya mosque hapa tu karibu. Haya, karibu.
Mode ani lifeineka melek hai vechayam shehekezarta venishmarti bichemla raba emnateka Vayashem Yeshua Hamashia Isha Shalom Shema Yisrael Yehova Eloheinu Yehova Echad Baruch Shem Kevod Malkuto Leolam Vaed. Basi nimetoa ombi kidogo kwa lugha ya Kiebrania ambayo ndiyo lugha kongwe ya kuheshimiwa ya imani. Msomaji,
Nipo.
twende 14:13 Mwanzo.
14:13 Mwanzo.
Wacha tusikie baba wa imani lugha aliyoisema ambayo ndiyo ilikuja ikaandika Biblia ni lugha gani? Baba wa imani mwenyewe. Unajua Anwar anaweza mkataa Yashua kuwa ni Mesaya, lakini hawezi akamkataa Ibrahim alayhi salam kwa matamshi ya Kiislamu ambaye ni Abraham baba yetu. Anaweza mkataa Yeshua, lakini hawezi akakataa Ibrahim alayhi salam. 14:13.
Inasema mtu mmoja aliyeponyoka
Naam, mtu mmoja aliyeponyoka
akaenda akampasha habari Abrahamu.
akampasha habari Abrahamu.
Mwibrania.
Haijasema Mkureish, haijasema hivyo. Haijasema eti mtu mmoja akaponyoka na akaenda akampasha habari Abraham Mkureish, haijasema hivyo. Wala haijasema Abraham Mwarabu, haijasema hivyo, la abadan, katu haijasema hivyo. Iko clear na mwenye masikio anasikia. Na ujue hii andiko ni mzee kuliko andiko zote za Qur'an ambazo Jibril alimteremshia nani? Rasulullah. Kwa hivyo tunaona kwamba lugha aliyoizungumza Ibrahim ni Hebrew, Kihibrania. In as much we will continue to live in denial and refute every clear evidence that Hebrew was the first language, the ancient language, and it will continue to be the language of faith, the fact does not change. Ukweli inabakia pale pale. Sasa msomaji, huyo Ibrahimu ambaye tunaambiwa alikuwa ni Mwibrania, wakati amezaa wana, hawa wana ndio walikuja wakawa manabii katika siku za mbele.
Ndio.
Manabii wote wametoka kwa kiuno cha Ibrahimu, Abraham baba yetu. Sasa nataka tuthibitishe kwamba Biblia, maandiko matakatifu ambayo Alex alikuwa ametangulia kusema zinaitwa Ketuvim. Kwa lugha sahihi ya Kiebrania, maandiko kwa jumla inafaa iitwe Ketuvim. Yaani ukiita Ketuvim ni mtafsiri amekosa kutafsiri. Na mimi nitakuwa mkweli. Nitakuwa mkweli. Jana Anwar aliposema neno Bible sio sahihi, mimi sina shida, nakubali, nasema hiyo ni kweli amesema. Mimi nitasema hiyo ni kweli amesema, kwa sababu neno Bible linatoka kwa wapagani, linatoka kwa watu ambao hawakukuwa na manabii, na hao ni Wagiriki. Na neno lile ni biblios. Biblios. Neno biblios sio la Kihibrania, silo Aramaic, ni neno la Wagiriki. Na Wagiriki waliabudu sanamu, ila walipoletewa Ketuvim, badala waandike katika chapa fanana ya maandiko neno Ketuvim, wakaleta kiburi. Wakaleta kiburi. Sawa na Wajaluo. Wajaluo walipoletewa maandiko matakatifu wakatumia neno mumamaler. Unaona hiyo neno ya Kijaluo ya kipagani kabisa, haina kitu yote safi, mumamaler. Na Wakikuyu pia, atakuja Mkikuyu atawaambia Wakikuyu walihitaji hayo maandiko matakatifu. Kwa hivyo maandishi hayana shida, namna yameitwa ndio sasa Anwar ana disqualify namna imeitwa na vitu vilivyo ndani. Hiyo ni makosa utakuwa unafanya. Ukichukua tu hiyo neno moja Bible uipige vita inakubalika. Hiyo mimi naweza kubaliana na wewe. Lakini ukisema maandishi yaliyo pale ndani pia unapiga vita na una dismiss kwa sababu ya namna mtu ameita hayo maandishi pale, ndio unakuwa na wewe pia uko nje ya context and content. Kuna kitu Bible school inaitwa principle of interpretation. Neno Bible mimi nakubaliana na wewe halijatoka kwa Ibrania. Mimi nakubaliana na wewe kabisa 1000%, na sitabishana na sitatetea, na halina ufunuo wote, kwa sababu Biblia inamaanisha tu collection of books. Collection of books, that's all it means. Lakini Ketuvim ni tofauti kidogo, kwa sababu Ketuvim inaelezea vitabu tatu zikifuatana, na neno Bible haielezei vitabu tatu zikifuatana. Hapo ndio kuna tofauti. Lakini kudismiss maandishi yote kwa jumla kwa sababu ya neno Bible, pale na wewe pia utakuwa unapungukiwa na ilmu kidogo. Msomaji, Zaburi 119, nipatie mkarara wake wa 89.
Nipo. Zaburi
119,
119
mkarara wake wa 89.
89.
Naam.
Inasema,
Naam, na usome taratibu.
E Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele.
Rudia tena Anwar asikie.
E Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele.
Naam. Nataka nimjulishe Anwar ya kwamba ile aya inasema eti Aya za Quran ni safi, zimehifadhiwa mikononi mwa malaika watakatifu ziwa safi kule. Hiyo aya anaijua. Hiyo aya imeporwa kutoka kwa Zaburi. Narudia tena, ile aya Anwar atakuja hapa kutusomea eti maandishi ya Quran zimehifadhiwa ni takatifu kule samawati chini ya saba kwa mikono ya malaika. Hiyo aya imeporwa, imenyang'anywa, imenyakuliwa, imenyofolewa kutoka kwa Zaburi 119:89. Kwa hiyo aliyetangulia kusema Biblia maneno yaliyo ndani yake ni masafi, matakatifu, ni neno la Mwenyezi, imeandikwa katika Zaburi, hatuhitaji kuitetea. Na maandiko inasema hayo maneno yako tayari mbinguni. Hii ambayo tunasoma hapa ni ile tumegawiwa, lakini the original copy. Soma tena msomaji wasikie.
E Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele.
Naam. Unajua pia kwa Uislamu wanasema eti kuna Al-Kaaba original kule samawati. Kuna Al-Kaaba original, na hii ambayo tunaiona hapa Maka, hiyo ni kama photocopy ya ile original kule juu. Sasa ndio nifundishe vizuri ieleweke. Tuko na original, maandiko original ambayo manabii walikuwa wanateremshiwa sura baada ya sura, sura baada ya sura, aya baada ya aya, mpaka maandiko yote kakamilika. Kwa hivyo tuko na the original copy ya haina shida, hata dakika nusu mimi niko sawa, nishafikisha ujumbe. Tuko na original copy ya the original ambayo imesomwa. Rudia tena mara ya tatu msomaji.
Eh?
Napiga kambi tu hapo, stoki hapo.
Nirudie.
Rudia Anwar asikie.
E Bwana,
Hapa leo Anwar hata kuje na maji matope debe ngapi, hiyo haya haiwezi chafua. Leo achafui maji hapa, nimemnyang'anya maji yote chafu. Leo tunamalizana naye hapa safi kwa safi. Soma hiyo haya isikie.
E Bwana, neno lako lasimama imara
Naam, neno lako lasimama imara.
mbinguni hata milele.
Tukisema hata milele, tumeshafika milele? Bado hatujafika milele.
Bado.
Kwa hiyo zile aya ambazo Elohim alitaka zitufikie, ambazo kwa bahati mbaya zimeitwa majina tofauti tofauti za kipagani, hizo maandiko ni safi, hazijaharibika na zimehifadhiwa mbinguni hata milele. Na hiyo aya ndio imenyofolewa kwa Tora, ikaipewa sifa za Quran, ya kwamba Quran imehifadhiwa kule juu mbinguni kwa mikono ya malaika na mambo kama hayo ambayo itasemwa hapa tu kwa dakika ambazo sio mbali. Kwa hiyo mimi sina mashaka na maandiko takatifu ya kwamba haya maandiko tunayoyasoma tuko na kopi ya the original ambayo imetulia kule mbinguni. Anwar anatuambia ya kwamba hatujahifadhi Biblia ndani ya mioyo yetu na zikichomwa eti tutakuwa hatuna Biblia. Hiyo si kweli. Kopi bado iko mbinguni. Mkichoma Biblia zote ziishe, Yehova Elohim kwa roho wake atatushushia hizo haya na tutaziandika tena na maandiko itaweza kuendelea.
Haya, shukran mchungaji. Leo uko baridi sana. Yaani mimi nakwambia kutetea Biblia unajitafutia sukari na presha. Nilikueleza uachane nayo. Namshukuru sana Bwana Gerishon, daktari mwenyewe. Mimi nachukua dakika 10. Daktari amesimama hapa akasema the word Bible imetokamana na lugha geni ya Kigiriki na it has a problem. Ikiwa title ya kitabu iko na shida, kitabu itasalimika?
Hapana.
Naulizeni, kitabu itakuwa salama? Anasema title iko na problem, lakini yale maandiko yaliyo ndani ni ya Mungu. Kwa nini yale yaliyo ndani ya iwe ya Mungu, nje iwe sio ya Mungu? Huoni tayari kuna ukora hapo? Hiyo sio aya, lakini kwa nini mnaharibu jina la kitabu? Je, mkiharibu jina la kitabu, je, kitabu kitasalimika? Wacha tuulize walioandika Biblia, wakati wanaharibu hiyo jina ya kitabu, je, waliacha pia kuharibu ile iko ndani?
Inaingia akili waharibu the title. Mfano kitabu chetu kinaitwaje?
Qur'an
Quran. Tuharibu hiyo jina Quran, ndani itasalimika? Haitasalimika. Kwa hivyo usitetee kitu ambayo hakina mshiko. Wacha tuulize walioandika Biblia. Kabla nifike kwa walioandika Biblia, ulisema ile ilikuwa katika Zaburi, iliibiwa ikawekwa ndani ya Qurani. Hapana, huyo aliyeteremsha hiyo Zaburi ndiye huyo huyo aliyeteremsha Qurani, na ana kawaida ya kuambia manabii yale aliyowaambia wale manabii waliotangulia, anarudi kuambia waliokuja nyuma. Ndio maana Qurani inafanana na zile vitabu zilizopita zilizokuwa original ambayo muliharibu mkaita Biblia. Qurani 87 aya yake ya 18, inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa. Soma hiyo tumuonyeshe kwanza. Hii Qurani inafanana na zile vitabu vya zamani ambayo Mwenyezi Mungu aliteremsha, lakini Biblia mlitoa wapi? Mtatueleza tusoma hiyo.
87.
Inasemaje?
Hakika
Sikiliza Gerishon hapo. Hakika
haya mnayoambiwa humu katika Qur'ani
haya mnayoambiwa humu katika hii Qurani,
yamo katika vitabu vilivyotangulia.
unaona sio Qurani peke yake, pia yamo katika vitabu vilivyotangulia, Zaburi na pia vile vile Injili na pia vile vile Taurati, lakini specifically vitabu aliyopewa Ibrahimu na vitabu aliyopewa Musa yaliyokuwemo kule, na Mwenyezi Mungu mengine akayarudia ndani ya Qurani kuonyesha zinatoka kutoka katika same source. Swali sasa nakuja, Biblia ni salama? Tunaweza kuiamini? Ikiwa title ina problem, yaliyo ndani nayo itakuwa haina problem? Wacha Biblia iseme. Waislamu iseme isiseme? Soma dibaji kwanza, tugonge msumari hapo. Uzuri tu anakubali the word Bible ni corrupted word, inatoka katika Giriki wanaoabudu masanamu, lakini anasema maybe huku ndani ni mzuri. Ikiwa nyumba nje ni chafu, ndani itakuwa salama eh? Tayari nje ni chafu, ndani itakuwa safi? My friend Gerishon, hama bana. Soma hiyo.
Hiyo kazi yenyewe
Sikiliza Gerishon, hiyo kazi yenyewe ya kutengeneza hiyo Biblia, unaambiwa hiyo kazi haikuwa rahisi.
haikuwa rahisi. Matumizi mbalimbali yametokea
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali.
katika janibu mbalimbali. Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiria kwamba hilo jina la Mungu
Kwa mfano, hilo jina la Mungu katika Agano la Kale, unaona wanafikiria kwanza jina la Mungu, walianza kucorrupt kwanza jina la Mungu, walipigana na Mungu kwanza kabla wapigane na kitabu chake.
katika Agano la Kale litaandikwa Jehova
Endelea sasa.
au Bwana Mungu.
Unaona wakawa wanamtengezea Mungu jina. Endelea.
Litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo, pia maendelezo ya majina yote ya watu
Endelea. Endelea. Pia maendelezo ya majina yote ya watu na ya mahali ilikuwa,
na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena.
unaona majina pia waliharibu. Ndio maana tuko na problem ya jina. Wewe unakuja unasema Musa ni sanamu, maana ya Musa ni sanamu, anaitwa Tobias. Ulitoa wapi kama sio majina ya kurekebisha na kubadilisha? Jesus unakuja unatuambia ni Yeshua. Mulitoa wapi haya maneno nyinyi? Mshabadilisha majina, hamjui hata original. Msha corrupt tayari. Endelea sasa.
Anaitwa Tovia Tovia, kutovia Tovia.
Endelea.
Inasema na ya watu na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena,
Lazima ifikiriwe tena. Endelea.
na mengine kutengenezwa, mengine kutengenezwa.
Na mengine ati nini? Kumbe kuna mambo yalitengenezwa, iko ndani ya kitabu gani?
Biblia, Biblia.
Biblia. Maneno ya Mungu inatengenezwa. Endelea sasa.
Jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana,
Jambo hili ilikuwa ni kazi kubwa sana, kwa sababu yako majina yaliyotengenezwa zaidi
kwa sababu yako majina zaidi ya 3500, 3500.
elfu ngapi? Majina 3500 yalivurugwa na ya Muhammad mkaondoa, mlipeleka wapi? Mtakuja kutueleza hapa. Endelea sasa.
Tena Jina la kitabu chenyewe
Jina la kitabu chenyewe.
hii ya Biblia lilifikiriwa.
Unaona sasa mpaka jina walitengeneza. Wewe unakuja kutuambia ni kitabu cha Mungu. Sasa tunaingia ndani. Tayari kwa mlango tushaona kuna corruption. Wacha tuingie ndani. Waislamu tuingie ndani tusiingie? Kuna nyaraka mbalimbali ndani ya Biblia. Je, nyaraka hizo ni za kazi gani? Nyakati wa Pili aya 32 aya 17. Soma hiyo. Tumeweke sawa. Sikiliza hizo nyaraka zilizotengenezwa na kuandikwa.
Nyakati wa pili,
Bahati nzuri we are on the same page. Amekubali jina la kitabu ilitungwa na watu ambao hata si Waisraeli, ni Wagiriki. Sasa tunafungua mlango, tunaingia ndani sasa. Soma hiyo 32:17.
Nyakati wa pili 32:17
Soma hiyo.
inasema, tena akaandika waraka,
Inasemaje? Tena hao waliotengeza Biblia wakaandika waraka tena,
tena akaandika waraka kumtukana Bwana Mungu.
nani? Nani? Kumbe hata Biblia imejaa nyaraka na maandishi za kumtukana nani?
Mungu.
Mungu. Swali sasa, ni wapi wanamtukana Mungu hao walioandika Biblia? Tuonyeshe tusionyeshe? Naanza sasa pole pole, matusi ya kwanza ya kutukana Mungu. Jana ilikuwa inatukanwa manabii, leo tunaangalia namna Biblia inavyotukana Mungu. Ya kwanza Yeremia 4:10, soma hiyo. Yeremia 4:10. Mimi nadunga sindano Gerishon, mwingine analia huko kando.
Yeremia 4:10
Soma hiyo. Yaani sindano yangu natibu Gerishon, huyu mwingine anaanza kupona. Wewe tulia kidogo utapona. Soma hiyo. Nimebakisha soma 4:10 Yeremia.
inasema, nami nikasema,
Huyu ni Yeremia akasema,
tulia tulia tulia, shindano ikuingie vizuri.
endelea.
Nami nikasema,
Nami Yeremia anasema,
Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa.
Bwana Mungu, hakika sana. Unaona sasa Biblia inasema Mungu anawadanganya watu. Hivi inawezekana Mwenyezi Mungu kudanganya watu? Inawezekana? Hiyo ni tusi, sio tusi? Hiyo ni tusi number 1. Tusi number 2, Isaia 23:17. Soma hiyo. Tunaonyesheni zile matusi za kutukana Mungu. Njoo tuambie sasa haya maandiko haya ya kutukana Mungu, kwa nini hamjasahau kutoa?
We nyamaza. Huyu anaandika maandiko kwa YouTube na hapa anataka kusikiza.
Soma hiyo. Soma mwalimu hiyo.
Tulia hapo. Inasema, hata ikawa mwisho wa miaka 70
Isaia 23:17. Ikawa mwisho wa miaka ngapi?
70 70 Bwana ataizuru nchi ya Tiro,
Miaka ngapi? Endelea. Bwana Mungu. Wanasema Mungu atazuru nchi gani? Nchi ya Tiro. Endelea.
naye atarudi apate ujira wake,
Naye huyo Mungu tena, hata wanasema Mungu atarudi apate ujira wake. Endelea.
atafanya
Wanasema Mungu atafanya
inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, atafanya
nini? Hata wanasema Mungu atafanya nini?
ukahaba.
Sasa hiyo sio tusi. Wewe unatuambia Mungu anafanya ukahaba, yaani kitabu cha Mungu imtukane Mungu, inawezekana? Nyingine hiyo ni ya pili, namba 3. Paulo, na wewe je, ulimtukana Mungu? Wakorintho wa kwanza 1:25. Mtapona tu polepole. Hapa mwezi tetea Biblia, hapa iteteki hiyo kitabu. Yake wachana nayo. Kitabu kizuri, Allah anaeleza wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha.
In huwa illa wahyun yuha.
Hii sio wahi, wachaneni nayo, ama sio hivyo? Rudini kwenye Qur'ani, kitabu cha Allah. Soma hiyo 1:25 Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 1:25.
Inasemaje?
Kwa sababu
Kwa sababu
upumbavu wa Mungu, upumbavu wa Mungu, ai, upumbavu wa Mungu.
ati nini? Ati nini? Soma tena. Inasema upumbavu wa Mungu.
Yusuf anataka kulia, tulia tulia. Kwa sababu
Soma, soma tena. Kwa sababu ati upumbavu wa Mungu.
upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu
Endelea tena. Na udhaifu wa Mungu.
una nguvu zaidi ya wanadamu.
Wanasema Mungu ni mpumbavu tena ni mdhaifu. Hiyo ni tusi, sio tusi?
Tusi
Soma African Bible, imeweka wazi zaidi. Hiyo hiyo kitabu mpe asome. Wakorintho wa kwanza 1:25. Sasa hii ndio maneno ya Mungu hii. Kitabu tayari ni corrupted, the title. Ndani inatukana Mungu. Utateteaje ni maneno ya Mungu? Inawezekana?
Haiwezekani. Soma hiyo. Lakini Qur'ani inasemaje? Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawat wa ma fi al-ard. Qur'ani inamsifu Allah, lakini Biblia inamtukana nani? Allah. Soma hiyo.
Mwalimu, hii ni hatari bana.
Soma hiyo tena.
Ai, ujinga wa ai. Mwalimu tuache.
Soma tu. Si ni Biblia hiyo?
Wajua hii ni dhambi kubwa bana.
Soma hiyo.
Wanatukana Mungu hawa.
Wacha tuwaonyeshe ile kitu iko ndani. Hawajaona.
Inasema ujinga wa Mungu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, una hikma ipitao hikma ya wanadamu.
Inasemaje? Ati nini? Endelea tena. Endelea tena.
Ai mwalimu tuache bana.
Endelea, endelea.
Hii ni dhambi bana.
Endelea.
Na udhaifu wa Mungu
Unaona sasa Biblia inatukana nani? Mungu. Njoo utuambie hizi matusi mtaondoa lini? Haya, kuja dakika yako 5. Aya, njoo mtueleze mtaondoa lini. Waislamu takbir! Takbir! Bishop amesema hapo siwezi.
Kisha amesema hiyo hapana.
Waislamu takbir! Bishop amekataa kurudi katika uwanja. Haya, Gershon uliyosoma kitabu title ina problem na pia kuna verses ziko na problem. Je, unakubali hizo verses ziko na problem ya translation au unakataa? Tayari title iko na problem na verses Waislamu ina problem haina? Inasema Mungu pumbavu, Mungu ni mjinga, Mungu ni mdanganyifu. Hizo ni matusi. Sasa hizo mtatoa lini? Ndio ibaki kuwa ni kitabu cha nani? Haya, njoo sasa, dakika yako 5.
Umejiongezea mbili, kwa hivyo mimi napiga 7. Hebu tuelewaneni hapa. Sijui usikivu wetu unaenda wapi? Hiyo ndio kitu sijaelewa. Sijaelewa usikivu ya watu hapa, tukianzia na mwalimu mwenyewe. Sijui inaenda wapi. Quran 33:71 inasema, ayuha nas ya ayuha nas alladhina amanu itakwala wakulu kaulan sadida. Semeni kweli nyinyi Waislamu, acheni hizi ujanja janja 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 mingi. Semeni kweli. Semeni kweli. Kona kona hizi nani Anwar anakuja nazo hapa, alafu kitu tushaweka plain, mu understand, mnataka kuivuruga vuruga hivi, mnafanya fanya kama nyoka, alafu mnapoteza watu. Wacha niseme hivi na narudia tena nieleweke vizuri. Tuko na original writings za lugha za Kihibrania. Tulia, tunakuja. Mimi nakuja. Mimi nakuja. Si mimi nimepatia nafasi, nimenyamaza tu pale. Tuko na original Bible, tuko na original scripture, tuko na original writing kwa lugha ya Kihibrania. Hiyo hakuna Muislamu atawahi kusomea kwa hii dunia, hakuna. Na niposa kwa madrasa zao, katika masjid zao, katika chochote cha Kiislamu, lugha ya Kiibrania inapigwa vita. Usiisome lugha wala kuijua lugha ya Kiibrania, kwa sababu utakapopiga hatua kidogo tu utoke kwa wapagani Roma uje kwa Waibrania hapa, hakuna makosa huyu atapata. Hakuna, nakwambia ni kweli kabisa, hakuna kosa atakalolipata katika maandiko kwa lugha ya Kiibrania, hakuna ile atakayetoa hata moja. Sasa wale walitafsiri lugha ya Kihibrania ndio waliteleza kimaneno. Unasikiliza, sikiliza kwa makini, sikiliza kwa makini. Mtafsiri wa kwanza alikuwa ni King James, yule ambaye alienda akakuwa famous. Kuna wale walitafsiri mbele yake kama Geneva Bible na zinginezo, lakini mtafsiri yule alikuja akakuwa famous ni King James Version. Na huyu alikuwa ni Mkatoliki, si Mwibrania, si nabii, hakuna malaika anasema na yeye, ni mtu wa kawaida tu, ni mfalme, ana pesa, ameamua kutafsiri Biblia. Yeye si mhubiri, yeye si mtume, yeye si mwinjilisti, yeye si mchungaji, yeye si chochote kwa kanisa. Yeye ni mtu wa kawaida, yeye ni mfalme, ako na pesa. Akasema nitafsirieni tafsiri yangu yake, sio ya Mwenyezi. Akasema nitafsirieni tafsiri yangu, na hiyo ndio Anwar ameleta hapa juu ya meza, anapiga vita.
Mbona asilete Biblia ya Kiebrania na atoe aya ya Kiebrania na akosoe? Hawezi kupata makosa, he can't. Na hii Qur'an yenyewe wanakubali ya kwamba kando na lugha ya Kiarabu, Qur'an yoyote kwa lugha nyingine yoyote sio sahihi. Watu wanakubali hivyo. You have to read it in the Arabic language. If you read it in any other language, sio sahihi kabisa kama vile unavyoisoma katika Arabic. Hiyo ndio masisitizo ya maulama na watu wote katika dini ya Kiislamu. Na mimi nasimama hapo hapo nawaambieni, na msikilize kwa makini kama mna masikio ya kusikiliza. Maandiko original katika lugha ya Kiebrania, Mufti Menk hatawasomea, Dr. Zakir Naik hatawasomea, Anwar na Salim, Dr. Mazinge, Dr. Sijui nani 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 kwa dini za Kiislamu hawatawasomeeni maandiko kwa lugha ya Kiebrania. Kwa nini? Walishafunzwa kutoka kule nyuma nyakati za masahaba kuichukia lugha ya Myahudi. Na ukishamchukia Myahudi huwezi ukajifunza dini yake kwa lugha yake, huwezi. Unamsubiria watu wa mataifa wametafsiri vitu vyao tofauti, uanze kupiga hiyo imani kwa tafsiri. Mimi sina hata kierere, nyamaza mzee bana. Kierere ni wewe ni Mwarabu. Wewe ni Mkureishi, wewe umesimama hapo. Wewe ni Banu Hashim. Wewe ni mjukuu wa Abdul Muttalib. Ambia ina nidhamu, mbona unakosa nidhamu? Ashaharibu.
Waislamu takbir, takbir. Horta gaalka way ku taagan tahay, hata taabanina wuu dilaaca. Maxaa kartaan? Waxaa meesha ka tusnay hadda wuu caddeeyey, wuxuu dhahay waxani dadkii qorqoray way qaldeen. Mise ma dhamaan ku dhahay, mise ma dhihin? Ku dhahay tafsiirkani wuu qaldan yuu dhahay, mise ma dhihin? Marka wuxuu leeyahay mid original aa jira. Marka aniga markaa soo istaago xaguu yaalaan dhihi rabaa, keenaan dhihi rabaa. Saas miya maa? Anaga waa ogolnahay Tawraad waa xaq, Zabuur waa xaq, Injiil waa xaq, laakiin hadda lama haya, lama hayo. Maxay hayeen? Bible. Bibleka hayeen ma aqrinin mise ma aqrinin? Qaladka banaanka ma soo dhignay? Marka ninku way ku taagantahay, iska daaya, hadda taabanina. Haddaa wax yar dhahdan wuu carara, waaba nishir xag uga baxa. Marka iska daaya ninkani, waan haynaa, si fiican aan u qabanay, noo daaya, anaga iyo asaga weeyaan. Gaalada banaanka taaganna cilmi bay qaadanayaan, sax mi sax maaha? Marka ka aamusa, daaya, iska dhaafa, wayba ku taagan tahay, daaya. Sasa alikuwa nawaeleza huyu mheshimiwa tayari ana explain, mwacheni amalize ku explain, ashatuambia na tunasikiliza kuwa hii tafsiri ya Biblia iko na shida, lakini kuna ile original. Sasa tutakuja huku ndo nakuja kukuzika vizuri. Wewe tueleze tu hii ambayo tuko nayo ambayo Wakristo wengi wanatumia, kwa sababu Wakristo wanatumia hii tafsiri, hawana ingine, hawana original. Wewe ndo kuna original, tutakuja hiyo. Huyu King James ni nani na ametafsiri aje? Wewe tueleze tu, we are expecting to get knowledge, ama sio hivyo? Endelea, continue. Lakini zile matusi nimetoa bado hujarekebisha ile matusi ya watu wanatukana Mungu. Ati nini?
Ziko kwa tafsiri, haziko kwa original. Nasema hivi, mnisikilize vizuri. King James alipotafsiri, alipotoa pesa akaweka watu kwa university inaitwa Cambridge University for 7 years. Aliwalipa, akawaambia watafsiri kutoka kwa original wailete katika lugha yake ya Elizabethan ambayo ni King James English. Na walipotafsiri 31,102 verses, 31,102 verses, walikosea kwa verses 12,000. Sasa hizi verses 12,000 ndio Anwar na Waislamu wengine wote duniani wamepigia kambi. Hapo ndio wamepigia kambi. Hizo verses 12,000 kwa zile 31,102, hizo ndizo wamepigia kambi. Na mimi kama msomi sitakuwa mjinga, mimi si mbumbumbu. Hakuna siku nitasimama hapa niseme tafsiri haina makosa. Hakuna siku nafanya makosa. Ukweli ni kwamba tafsiri ziliharibiwa na King James, lakini original zipo, hazina shida. Na hawa wakuu, nakuja hapo, hawa wakuu wa dini ambao ndio hawa Anglican Catholic wanapiga vita Biblia original kutoka Israeli zikuje zisambazwe kwa watu. Na ndio unaona hii Kenya tuna kitu inaitwa Bible Society of Kenya. Hauwezi ukauza Biblia yoyote mpaka Bible Society of Kenya wakuidhinishe. Ukileta Biblia za Kiebrania kutoka Israel, you have to take them to Bible Society of Kenya. And Bible Society of Kenya is part of that Illuminati system. Sasa mnataka hizi Biblia original zipite wapi? Mnataka zipite wapi sikuje ziuzwe? Yusuf, tulia, uelewi, tulia. Wacha fujo za SDA. Wacha fujo za SDA na sita, tulia, uelewi. Wewe ni mdogo kwa hizi vitu. Mimi nasema hivi, mnisikilize vizuri. Wakristo wote sikiliza vizuri na mwache ujinga ya kanisani. Sikiliza hapa na utege masikio. You must go back to the original writing, which is the Hebrew language, which Yusuf is fighting day and night. Anaipigania kabisa, anaipiga vita. He is part of that system ya kupiga Biblia ya Kiebrania. Alafu unataka tung'ang'ane hapa day and night, January, February, March, April, tunatetea vitu hakuna. Tunatetea vitu hakuna kwa nini? Leta original uone Anwar atakaa kwa nyumba hata ongea tena. Unafaa ukiwa huko CITAM, kwa hiyo redio yenu ya CITAM, tetea mabishop wa CITAM waongee na serikali waruhusu Biblia za Kiebrania ziletwe hapa Kenya. That is the truth, nothing but the truth. Lakini hizi tafsiri ambazo King James aliharibu verses 12,000, tutaongea mpaka kiama, hakuna tutatetea hapo isimame. Hakuna.
Waislam, takbir! Takbir! Dr. Professor Gerishon anasema Bible Society ni Illuminati. Amesema hakusema? Na amesema hii tafsiri iko na shida. Amesema hakusema? Swali sasa, where is the original? If this is fake, then where is the original? Mwenyezi Mungu anasema fawailu lilladhina yaktubuna kitaban biaidihim thumma yaquluna hadha min indillah. Munaandika kitabu na huyo wenu huyo ambaye anaitwa nani, King James, kisha mnakuja mnadai ni kitabu cha Mungu wa Kristo. Gerishon anawaambia hizo tafsiri ni fake, leteni original. Na akasema hapa Kenya original hakuna, anaomba serikali ifungue mlango hizo original zitafutwe ziletwe. Alisema hakusema? That means Wakristo wote Kenya wanaosoma Biblia hawasomi original, wanasoma nini? Na anaomba serikali ilete nini? Original. Serikali haitaweza kuleta, hakuna. Imedhihirika wazi, Wakristo wote mshaelezewa hii kitu mko nayo hapa ni fake. Ombeni serikali iwatafutie ile original. Hii imeharibiwa, hii ni tafsiri imevurugwa. Ombeni serikali iwatafutie. Na mimi nawaeleza mpaka kiama mtatafuta, hamtapata, mshaharibu. Waislam takbir. Horta gaalka waan ku qabanay sidaa rabnina wuu hadlay, sax miya sax maaha? Mu cadday mise ma caddaynin? Sasa Wakristo hamna chenu, silimuni. Joseph, wachana na Illuminati, njoo usilimu. Wachana na hii maandishi ya Illuminati. Bishop, hiyo tafsiri ulienda ukasoma university ukafundishwa, Gerishon anasema hiyo imevurugwa. Na original imefungiwa ingii. So hii kitu umeenda ukasomea tayari, Gerishon amethibitisha iko na problem, iko na shida, na amekubali hizo matusi, imevurugwa na watafsiri. Kwa hivyo hiyo shule umepoteza fees bure. Njoo original tuko nayo inaitwa Quranul Karim, hiyo ndo original, huku ni fake tupu. Kuja katika dini ya la ilaha illa Allah, hapo ndo kuna original. Sasa hata nikitoa another problems, mada imeisha. Ina haja nitoe problem nyingine? Ina haja? Ashaeleza huyu bwana, amemaliza. Sasa sisi tunataka original, we want original. Original Torah aliyopewa Musa, Original Zabur, original Injili. Mkipata hiyo original sasa, hiyo original mkipata, ni nini watafanya? Lazima tujue ikipatikana, what will be the repercussion. Sawa sio sawa? If they get the original, then itakuwaje? Ama sio sawa? Wacha tuulize Qur'ani. If the Christians get the original scriptures, what are they going to do? Qur'ani sura ya 2 aya 121. Soma hiyo sasa. End of the day sasa tunamaliza. Saa hiyo original hakuna. Manake Wakristo wote wamesoma fake, wamepotea. So original hakuna. Kwa kuwa hakuna original, tunaomba nchi yetu nzuri iende tutafutie ile original. Ikileta ni nini itafanyika? Sawa sio sawa? Game imeisha, saa hii kila kitu ni fake. We are waiting for the original. Ama sio hivyo? Ameomba Gerishon. Original ikikuja nini ita happen? Sura ya 2 121 Qur'ani. Soma hiyo. Niwaonyeshe sasa. Mimi kazi nimemaliza. Ilikuwa nataka kutoa matusi ingine. Biblia inatukana Mungu na inatukana manabii, lakini sitoi. Unajua ile nyundo nimepiga ilikuwa ni nzito. Mimi nilikuwa naona kama napigana vita kubwa, kumbe hata ni kidogo tu. So imebidi niweke kidogo pending. Sitaingiza tena huko. Wallahi nimemwonea huruma. Ile vita ile kitu nimepiga, ile nyundo nimepiga, ile ilitosha, haijatosha? Ile imetosha mpaka amesema ukweli. Soma hiyo sasa.
Inasema wale katika ahli kitab
Inasemaje? Allah anaeleza sasa, wale katika ahlul kitab tuliowapa ile kitabu original, Taurati original, Injili original na Zaburi ile original, wale tuliwapatia, sio hawa, hawa wako na fake.
tuliwapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi,
Ile original wale watu tulipatia wao. Endelea.
wakakisoma
Mkipata kisha msome hiyo original
kama ipasavyo kukisoma
kama ipasavyo kukisoma
bila ya kupotoa tafsiri yake,
bila ya kupotoa tafsiri yake, kama vile alivyosema Gerishon, hii tuko nayo tafsiri imepotolewa, ama hakusema? So bila kupotoa tafsiri yake, endelea,
wala kutoa hili na kutia lile.
wala kutoa hili na kutia lile. Amesema imetiwa makosa takriban 10,000. Amesema hakusema? So msipofanya hivyo, endelea,
Wale waliosoma Taurati iliyo sahihi
wale waliosoma Taurati iliyo sahihi,
na Injili iliyo sahihi na Zaburi iliyo sahihi, hao huiamini hii Qur'ani, hii Qur'ani, hii Qur'ani, wakasilimu.
endelea, endelea, hao sasa huiamini nini? Huiamini nini? Endelea, silimu. Takbir. Walladhina atainahum alkitaba yafrahuna bima unzila ilayk. Tunasubiri hiyo original ikiletwa, mnasilimu nyote, hakuna kitu inabaki. Kwa nini wasilimu sasa? Qur'ani ilieleza Suratul Ra'd sura ya 13 aya 42. Soma sasa. Tunasubiri hiyo original. Kumbe they are Christians because they read the fake scriptures. But wakipata original watafanyaje? Kumbe shida iko kwa fake. Sisi tunagangana na watu kumbe hawana original. Hey, tunasubiri mulete hiyo, na serikali ikileta hiyo original wote wanasilimu. Kenya nzima wote watoto Waislamu. Kwa nini? Reason ndio isoma hiyo.
Kumbe tunagangana na watu wako na photocopy.
Soma hiyo.
Watu hatari. Inasema na wanasema waliokufuru,
Inasemaje? Wanasema waliokufuru hawa ambao wanafuata fake.
wewe sio mtume.
Wanasema wewe si mtume kwa sababu wanasoma fake. Endelea.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi
Sema sasa. Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu mimi Muhammad na baina yenu nyinyi ambao mnasoma fake scriptures, kwa kuwa Muhammad ni nani?
baina yangu na baina yenu, kwa kuwa mimi ni mtume,
Mtume. Endelea.
Na pia yule mwenye ilmu ya kitabu,
Na pia mwenye ilmu ya kitabu ya Taurati original, mwenye ilmu ya kitabu,
kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi
kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi, ati nini?
na Injili iliyo sahihi
Ati nini?
ameziona habari za Nabii Muhammadi humo.
Ehe, wapi? Humo. Takbir! Mtu yeyote atakayesoma original scripture ataona habari za nani? Nabii Muhammad humo. Kwa sababu gani? Allah anatueleza Isa. Isa alisemaje? Inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima baina yadayhi wa mubashiran birrasuli yati ismuhu. Alisema hakusema? Wataona live live Muhammad anatajwa, na mwisho watafanyaje? Watasilimu.
Sasa wacheni fake, kujeni kwa original, tuko nayo ni Qur'ani. Njoni, wakuja wasikuje? We welcome them, ama sio hivyo? Mimi namaliza na 2 minutes. Namaliza na 2 minutes, then tuende question and answers. Kwanza hebu Waislamu mkono juu. Chini. Haya, mtu anayetaka kuwa Muislamu. Mtu anayetaka kuwa Muislamu. Ni bure, free tu. Njoo katika original. Wacha na hizi fake, mnaambiwa ni ya Illuminati. Sio mimi, ni huyu amesema ama ni mimi? Wacheni na mambo ya Bible Society, huyu amesema ni Illuminati. Sio mimi. Hebu Waislamu mkono juu. Chini. Hayo, Wakristo wanaompenda Mungu mkono juu. Wakristo wanaompenda Mungu. Christians. God is good and all the time.
That is nature.
Hebu njoo rafiki yangu nisalimie, njoo. Ingia ndani. Kidogo tu salamu utarudi, utarudi. Salamu ya Mungu tu. Habari yako rafiki yangu? Unaitwa nani? Brian, ungependa kuwa Muislamu? Hii maneno unaonaje huyu Mkristo anasema hivyo? Ati nini? Anasema hiyo ni yake ni mpya. Waislamu takbir. Nakuja kwenu naongea na Waislamu dakika 2. Waislamu takbir. Hata nini kusoo laabanaya 2 daqiiqo. Ulama. Kumetulia sasa. Haya. Haya. Haya, Gerishon Bishop. Gerishon. Dakika yako 5 njoo. Haya Bishop njoo. Haya njoo. Bwana Bishop. Ya usabina ya, tulieni kidogo. Waislamu takbir. Tulia rafiki yangu, hiyo Biblia yako ni ya Illuminati, tulia wewe, sio mimi, ni ya Gerishon, tampa nafasi. Haya sawa. Haya tumemaliza. Gerishon amemaliza kila kitu. Amesema hizi tafsiri kuna shida na Bible Society ni Illuminati. Ndo amesema huyo. So wewe umesomea na umepewa Biblia ya Bible Society. Umesomea Biblia ya Bible Society. Haya njoo sasa. Haya.
Haya basi tunyamaze. Tunyamaze nyinyi Wakristo ambao mko hapo mnyamaze. Mimi nikiangalia vizuri kwa hili jambo ambalo Gershon ameongea kuna ukweli. Nyamaza kwanza. Nyamaza kwa sababu mimi sijatoa, nimeongea tu. Kwa sababu hebu nifungulie kwenye kitabu cha Matthew. Matthew chapter 28 anza verse 19. Ngoja tulieni hapo nyinyi Wakristo. Tulieni hapo tuangalie. Tuangalie.
Matthew
Lile tatizo ambalo wewe wachani kelele hapo. Wewe Anwar ondoka hapo. Ondoka hapo Anwar, kuja ukae hapa chini.
Kuna mtu analalamika.
Hata kama amelalamika wacha alalamike. Wacha alalamike. Yeye ni mwanaume atajua vile atajitetea. Akuja hapa ongee. Soma hapa tusikie.
Matthew ngapi?
Matthew 28 verse 19.
28 verse 19.
Yep.
Inasema basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi,
Aha. Aha. Enendeni mkafanya mataifa yote kuwa wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina la Baba
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
na Mwana na Roho Mtakatifu.
Hivyo ndivyo yale maneno ambayo imenenwa hapo ni kweli. Twende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume tuone kama kuna mahali walibatiza kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na kwa jina la Roho Mtakatifu. Hebu nionyeshe mahali kama kuna Mkristo yote yuko hapo. Nyinyi ambao mnapinga vile Johnson ameongea mahali hapo. Yesu amesema wabatizwe kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na kwa jina la Roho. Nionyeshe kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mahali walibatizwa kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na kwa jina la Roho Mtakatifu. Na walikuwa tu wameambiwa na Yesu. Tulia, tulia kwanza. Tulia, tulia hapa kwa sababu uenda kunyoa vile hujaiona wewe. Tulia kwanza wewe. Unyamaze kwanza. Unajua kondoo wakati ananyolewa manyoya huwa apigi kelele. Nyinyi mnapiga kelele kwa sababu nyinyi sio wewe, rudi pale ukae hapo chini. Enda.
Huyu ni mgonjwa.
Wewe ugote. Hii mada ni yetu na Gershon. Mgoja tuondoke na nyinyi mkuje. Tulia. Haya sasa ukiangalia kwenye Matendo ya Mitume. Ukiangalia kwenye Matendo ya Mitume 19 hadi 19.
9 mstari wake ni wa 6. Wameambiwa wabatize kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na kwa jina la Roho Mtakatifu. Na ukiangalia kwenye Matendo ya Mitume, hakuna mahali popote walibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ngoja wewe tulia na wewe. Wewe bado sijakugusa vizuri bwana profesa. Hebu soma hapo haraka sana.
Inasema 19 aya 6.
Aha.
Waliposikia haya
Waliposikia haya
wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
wakabatizwa, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Sasa sikia hapa nikwambie. Ukienda hapa ndio nawanyoa sasa, wote mlikuwa mnarukaruka hapa sasa. Na ndio mtapata kwa jina la Yesu. Sasa ukienda kwenye kitabu cha Yohana 14 mstari wa 7 inasemaje? Nyamazeni. Acheni kelele hapa. Gerson ana ukweli, turudi kwenye Kiebrania, tuache ujinga hapa. Tunaona hawa wanatushinda kwa sababu wanajua Kiarabu na sisi hatuelewi Kiebrania. Na wacha nikwambie, huyo King James nimemlaani kwa jina la Yesu. Nimemlaani kwa jina la Yesu Kristo. Kama yeye mwenyewe alikuja kuharibu haya mambo, ndio tuonekane sisi tujulikane. Nimelaani yeye kwa jina la Yesu. Na ndio unaona mpaka alikuja hapa akatutawala, akatutesa, mpaka aliingia kwa Biblia tena. Soma hapo. Soma.
Inasema
Anasemaje?
kama mngelilijua mimi,
Kama mngelijua mimi
mngelimjua na Baba.
ndio hiyo ngoma sasa mnaisikia imekuja sasa tena. Tulia. Kama mngelijua mimi hata Baba mngemjua. Endelea.
Inasema tangu sasa mnamjua tena mmemwona.
Aha. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona.
Filipo akamwambia,
Endelea na usipite pite hapo wewe. Aha. Filipo akamwambia,
Bwana, utuonyeshe Baba,
Baba utuonyeshe, Bwana utuonyeshe Baba yatutosha.
yatutosha.
Akamwambia aje?
Yesu akamwambia,
Yesu akajibu Filipo akamwambia aje?
nimekuwapo pamoja nanyi siku zote,
Nimekuwepo pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue.
wewe usinijue? Filipo, aliyeniona mimi
Filipo, tulia, aliyeniona mimi
amemwona Baba.
amemuona Baba. Sasa ukiangalia kwenye Matendo ya Mitume, si unyamaze kwanza. Nyamaza. Wewe usinikimbishe hivyo, tulia kwanza. Wewe tulia kwanza. Haya, sikia hapa. Unaona kwenye Matendo ya Mitume walibatiza kwa jina la Yesu Kristo peke yake. Kwa sababu gani? Walijua ya kwamba kama umemuona Yesu, umemuona Mungu. Kwa hivyo Yesu ni Mungu akiwa ndani ya mwili. Ndio walibatiza kwa jina la Yesu Kristo, badala ya kushinda wakitumia jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu, walitumia jina la Yesu Kristo peke yake, kwa sababu Yesu Kristo ni Mungu akiwa ndani ya mwili. Basi
Waislam, takbir, takbir. Namnukuu, amesema Bishop hivi, amesema anamlani King James. Anasema King James ameharibu Biblia na Biblia ina makosa kwa sababu ya King James. Horta suga, King James mataqaaniin? King James waa ninka Bible-ka keenay. Si fiican dhegeysta. King James gaaladu Bible-ka ay hadda haystaan ninkii soo alifoo keenay magaciisa King James baa la dhahaa. Ninkana wuxuu dhahay ninkaasi Bible-ka noo keenay lacnad Alle ha ku dhacdo. Mudan soo dhihin, wuu lacnaday. Marka nin baa meeshan jooga wuxuu aaminsan yahay King Jameska inuu sax yahay. Nin baa aaminsan, kana uu lacnadi hayaa. Marka meeshan ay qoortan isu gelinayaan labada gaalo, buugooda ayaga qoorta isu galaan. Saamee sax ma aha, ilaa ay xaqa ka arkaan. Sasa rafiki yangu yule Gershon amesema Biblia iko na shida, na amesema Bible Society tafsiri ya Biblia, tafsiri tulionayo. Subiri kidogo.
Mkutano ulikuwa ni wetu na Gerson.
Yes.
Hawa wakae chini kwanza. Siku yao ikifika ndio watakuja wasimame hapo. Wewe rudi hapo ukae chini kijana. Rudi ukae chini hapa.
Tulia kidogo, tulia kidogo.
Wakati ni wetu, wakati wenu mtakuja muongee. Wakati wenu mtakuja muongee.
Haya Gershon, Bishop.
Mkutano ulikuwa wetu na Gerson na huyu, sio nyinyi.
Haya, peana mic kidogo.
Sio nyinyi.
Sawa, nimekubali. Mpe. Meesha wax baa la qarinaya, suga, suga, wax baa la qarinaya. Subiri, wax baa la qarinaya, suga. Nimankaasi horta wax bay dilaaciyeen. Sax sax maaha? Wax bay daaha ka qaadeen.
Laakiin kuma habboonen inay inta daaha ka qaadaan. Waxay ku habbooneed kaniisada dhexdeeda. Tulieni. Sasa subiri kidogo, subiri, subiri, subiri. Subiri wewe Joseph, subiri. Subiri, subiri, subiri. Bishop kidogo. Hii mkutano ni nyinyi na sisi. Na sisi sawa eh? Sawa kabisa. Lakini mafundisho yaliyofundishwa hapa.
Timothy, toka huko.
Joseph tulia. Timo tulia. Hebu patieni kiti kursi si. Timothy kaa hapa kidogo niweke sawa. Kuja huyu. Haya, naweka maneno sawa, tulieni kidogo. Bishop na Gerishon nisikizeni kidogo. Tulikuwa tunafanya debate. Je, hii tafsiri ya Biblia iko sahihi? Mimi nikasema hii Biblia tafsiri tulionayo ya King James na tafsiri zingine ziko na matatizo, nikatoa evidence. Gerishon akaunga mkono kwamba hii tafsiri iko na shida mpaka turudi katika lugha ya Kiebrania, na wewe ukaunga mkono. Lakini kuna Wakristo wanasikiliza, wako nje, wanaamini hii tafsiri iko sawa.
Tumekubali waongee, mimi sina shida.
So tungewapatia dakika mbili.
Mpatie 10 aongee huyu kiongozi wao, hapana fitna. Mpatie huyu aongee, huyu huyu mpatie.
Aba fitna huyo, haya mpe huyo, patia yeye aba fitna.
Mpatie.
Waislam takbir! Leo Abu Jahl anaitwa aba fitna. Maiki hapa, subiri. Haya Timothy, huyu si unamwamini? Ngoja, huyu unamwamini?
Namwamini kabisa.
Akizungumza on your behalf you are certified.
Yeah, I'm okay.
Haya sawa. Haya aba fitna, sikiliza kidogo. Huyo bwana ameongea maneno, hii Biblia iko na shida. Unakubaliana naye au unakataa?
Nimeweka mada nzuri sana, mada nzuri zaidi. Lakini shida ambayo tuko nayo ni kwamba kundi la Gershon na Waislamu, naenda kwa mada.
Kaa kwa mada, kaa kwa mada. Kaa kwa mada. Tetea, tetea tafsiri, tetea tafsiri.
Hata si kuongea wakati nilikuwa naongea.
Unataka kutaja Gerishon amekuachia, tetea tafsiri.
Haya, subiri kidogo.
Tetea tafsiri.
Haya, anatetea.
Mimi si mada Anwar.
Atatetea, atatetea.
Tetea tafsiri.
Haya. Haya, subiri kidogo. Waislamu takbir! Durqa, durqa, durqa. Durqa, durqa. Subiri kidogo.
Ninka uu xanuunsan yahay sugay.
Haya, tulia. Waislamu takbir! Fiiri, muxaadara malaha waan joojinayna ilaa aa gadaal u duruqdaan. Durqa, durqa, durqa. Muxaadara waa yarayseen, durqa. Durqa, meeshan kala bax baa taagan. Meeshan arrin serious baan haynaa. Mise serious maaha? Serious miya mise maaha? Gaalada ayagaan isku jebinay. Ayagaan qoorta isu gelinay. Marka suga ayagaan isku sii daynaya. Aniga waana nasanaya. Kan wuxuu leeyahay tafsiirka waa saxsan yahay. Kaasna wuxuu leeyahay wuu qaldan yahay. Ayaga qoorta isu galaan. Sax sax maaha? Songa huko. Songeni. Durqa, durqa. Muxaadara ma laha ilaa aad duruqtaan nafaas aad samaysaan. Durqa, durqa. Durqa. Kana waa suufiyo. Wax baa ka qaldanay usoo duceeya. Suufi waay waxa ka socda waxuu ka yaqaan. Kaa kidogo, kaa pale. Kaa kidogo pale. Kaa kidogo, kaa pale. Kaa kidogo. Haya sawa, kaa pale. Kaa kidogo pale. Au uko sawa lakini kaa kidogo. Distraction. Tunataka kuweka mkutano sawa. Kama iska suufi imaana wada wuxuu kala socdo ma laha. Haya songa. Sasa Gershon mimi naweka sawa. Huyu Gershon anakwambia hiyo tafsiri tulionayo ya King James. Nisikize Joseph, usitoke kwa mada. Hiyo tafsiri ya King James ambayo Wakristo wengi wanaitumia iko na makosa na iko na matatizo. Ndo anasema huyo bwana. Unakubaliana naye au unakataa? Yeye anasema original haijafika, anaomba serikali ifungue mlango original zije. Lakini hii tafsiri tulionayo ni fake, ni mbaya. Haya, karibu.
Wacha nianzie hapa. Sasa naambiwa dakika 2 tena. Sasa yeye ameongea dakika sijui ngapi, yeye mimi naambiwa 2. Biblia inasema hivi katika kitabu cha kwanza cha Biblia ambayo inaitwa Bereshit. Inasema Bereshit bara Elohim at Hashmaim va et haaretz. Niko na Biblia ya Kiebrania hapa. Na inasema kwa Kiingereza, in the beginning God created the heaven and the earth. The same same thing. So mtu ambaye anakuja kuambia ati mfasiri alibadilisha, naanza kushindwa anazungumzia nini. Alafu makosa ingine ni kwamba mnaambiwa King James aliharibu Bible. The first translation of the Bible ilifanywa 250 BC na ilifanywa katika inaitwa Septuagint. Haikufanywa na King James. King James hakuwa alive. Nisomee katika Matendo ya Mitume 2, nisomee kuanzia 9.
Matendo 2:9.
Wale wanasema Bible imekuwa corrupted ni Waislamu na ndugu zetu wale wako pale. Bible haijakuwa corrupted, it is in order. Kwa hivyo mada ni wale ambao wanakubaliana. Nisomee. Nisomee haya.
2:9 Matendo.
2 anzia mstari wa 9.
Inasema Waparthi na Wamedi na Waelami.
Inasemaje? Anzia nane, anzia nane.
Nianzie nane.
Naam.
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu
Sasa hapa ni Roho Mtakatifu ameshuka, sio King James amekuja. Lakini Roho Mtakatifu aliposhuka, watu walianza kusikia maneno ya Mungu, Biblia, kwa lugha zao. Endelea kusoma.
tuliyozaliwa nayo?
Watu wanasikia Wasomali Biblia kwa Kisomali, Wakikuyu kwa Kikuyu. Endelea. Endelea.
Waparthi na Wamedi, Waelami nao wakao Mesopotamia,
Na Wamedi na Waelami, watu wa Mesopotamia kwa lugha zao, sio kwa Kiebrania. Endelea.
Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu.
Uyahudi. Aha. Naam. Aha. Aha. Naam. Aha. Naam. Endelea 11. Aha. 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 Hata Waarabu walisikia neno la Mungu kwa lugha yao. Hata mtu akija hapa aseme ati Bible kama iko kwa Kiarabu imekuwa translated ni makosa. Ati kama iko kwa Greek imekuwa sinimalize jamani. Sasa tukifundisha ukweli mnapinga. Mkifundisha wewe uongo na yeye uongo, dakika 20.
Simama, usiondoke, simama hapa. Unajua ukiwa peke yako unajitetea utaonekana ni mkweli. Lakini haya maneno sio sisi tumesema, na usitusingizie. Mimi nimetoa zile makosa na huyu bwana akasema ni kweli iko na makosa. Gerishon yuko hapo na hatumsingizii, yeye ndo amesema Biblia iko na shida hii translation ya King James. Huyu hapa.
Mwalimu, kwa simu hiyo hiyo ya Yusufu, hiyo hiyo aya amesoma.
Sasa subiri.
Twende hapo Kiebrania. Patie tena. Haya. Soma Bereshit hiyo moja umesoma. Kwa Kiebrania soma.
Ngoja kwanza. Inasema Bereshit bara Elohim at Hashmaim va et haaretz.
Yes. Haya, itafsiri.
In the beginning, Bereshit, in the beginning, created God the heavens and the earth.
Yes. Yes. That's wrong.
Na sasa ngoja.
Yes, that's wrong. Si huyu mwalimu wa Kiebrania anamwambia that's wrong.
Tafsiri.
Unaona hapa anasema God anafaa aongeze S kwa sababu Elohim.
Tafsiri.
Tulia, sina tafsiri. Bereshit bara Elohim. Bereshit bara Elohim. Elohim ni plural. Anwar.
I know.
You know why I'm not saying it?
Ngoja kwanza, I know it's one.
Why are you not saying it?
Nimesoma Elohim.
Yes, say it in plural.
I know the difference between Elohim and Eloha.
So what is it saying right now?
I know.
What is it saying?
Sasa ngoja kwanza, ngoja.
What is it saying?
Ngoja kwanza.
Anwar, usimnyang'anye, usimnyang'anye.
Subiri. Already the translation has a problem. Elohim ni plural, lakini English haisemi God.
Plural. Yeye anakatalia pale kwa God.
Kwa God.
Haisemi God.
Haisemi God.
Imenyoa S.
Unaona sasa
Sasa nikifundisha amekaza na kipara hapa, ni kipara kelele tu hapa.
kumbe original kwa tafsiri imenyolewa.
Kabisa.
Imeharibiwa.
Verse 1 ya kwanza, victim ya kwanza niyo verse ametoa yeye mwenyewe.
Hiyo verse yenyewe.
Yes.
Haya, unakubali au unakataa?
My brother, listen to me very carefully.
I'm listening.
Now, the Bible inatumia neno Elohim kumaanisha nini?
Yes. Wingi.
Wingi.
Yes.
Inatumia Eloha kumaanisha moja.
Moja. Yes.
Lakini ukisoma katika, nataka wewe, si umesoma Bible?
Nakusikia Yusuf.
Nataka umesoma Bible?
Mwalimu nakusikia na nakuheshimu nakusikiliza.
Sikiza. Nataka unisomee Bible kwa Kiebrania.
Naam.
Sura Bereshit aya namba 26. Nisomee. Ya Kiebrania.
Soma tu, sikatai bado.
Ya Kiebrania. Hapana, nisomee.
Soma, soma yako.
Hapana, wacha nikuletee. Ndio hii.
Sawa.
Nataka unisomee. Nisomee.
Soma tu yako. Mimi sitaki kusoma utasema ni wewe soma pale mimi natafsiri.
Ndio hii hapa, ndio hii. Isome, ndio hii.
Wewe soma mimi natafsiri.
Ndio hii hapa, isome.
Soma.
Just read it. You don't know Hebrew.
Nikisoma unasema naekelea.
Jesus. Ajui Kiebrania.
Anasema naekelea.
Ajui, you don't know.
Wewe soma.
Soma, ndio hii hapa. Hebrew 1:6.
Wewe ndio usome. Si wewe usome.
Tulia, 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 Joseph, simama hapa, simama hapa.
Soma.
Simama. Huyo, subiri, huyo alijitia anajua Kiebrania.
Asome.
Saa hii anatoroka kuisoma.
Si asome.
Subiri kidogo. Subiri. Ulikuwa unaficha. Wasomali wanasema Midka weyn iga midka yar iga reeb, midka weyn igu soo sita ma heno. Cabsida ka muuqata. Subiri kidogo. Subiri kidogo, subiri. Wewe tulia kidogo.
Hapana, Yusufu na Kiebrania yake asome. Atasema nimesoma zangu, asome yake.
Subiri kidogo, subiri, subiri Joseph, subiri Joseph.
Soma yako.
Subiri kidogo. Kabla tusome hiyo Genesis 1:1 translation tayari iko na problem.
Ametoroka hapo, sio ameshatoroka.
Ametoroka, subiri, subiri kidogo. Hapo utoroki. Haya, subiri.
Tumalizane hapo kwa Genesis 1:1.
Haya.
1:1. Kwani wewe si Hebrew?
Haya, subiri. Mbona unakimbia 23 wakati 1:1 unakataa?
Mbona unakimbia 26? Si ukae hapo 1:1.
Gershon kidogo. 1:1 unatoroka nini?
Wewe mbona unatoroka? Na wewe unajua Hebrew.
Subiri kidogo. 1:1. 1:1 tayari kuna problem. 1:1 translation there is a problem.
Na ndiposa ametoroka.
Na anakimbia 26.
Ndiposa ametoroka.
Sasa hapa hakuna kutoroka my friend. Hapa kuja hapa.
Soma 1:1 tumalizane hapo.
Hapa hakuna kutoroka.
Wache kiburi yako ya sita hapa.
Sasa hakuna kuenda 26. Rudi 1:1.
1:1.
Hii Elohim tafsiri yake, is it translated correctly or wrong?
Ndio. Patie mic.
Rudi hapa 1:1.
Patie mic.
Hakuna kwenda 26.
Mimi hata sijasema ati amesoma vibaya, amesoma vizuri.
Ngoja. Tulia, tulia, tulia.
Sijasema Yusuf amesoma vibaya, amesoma vizuri kabisa.
Ngoja kwanza. Just listen, just listen. Mimi nikiongea wewe unatokea.
Nimenyamaza.
Na mimi nikiongea huyu mwingine anatokea.
Nimenyamaza. Soma.
Because nyinyi mnakubaliana.
Hapana, soma.
Subiri kidogo. Subiri, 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 subiri.
Mwache asome, mwache asome.
Huyu rafiki yako alikuwa anakuamini. Sasa anasema Joseph amechemsha nipe. Tunampa. Enda kaa pale, wewe njoo, simama hapa. Kakae pale.
Genesis 1:1.
Subiri, kuja hapa. Subiri kidogo, subiri. Kaa pale, umechemsha tayari. Kaa pale. Haya, kaa pale.
Hajui Kiebrania, hajui, knows nothing.
Usimnyang'anye, usimnyang'anye.
Haya, haya, sit here.
Usimnyang'anye.
Subiri. Tunampa next patient sasa. Simama hapa.
Hizo ni wivu za Waluhya hizo tulizoea.
Haya. Waislamu takbir. Moja moja mtatibika hapa.
1:1 Genesis asome.
Haya, rafiki yangu sikiliza. What we argue ni kuwa hii Biblia translation has a problem. Hatuongelei original, tunaongelea what we have now. Tumeletewa tafsiri ya King James. Mwenye amesoma Kiebrania anasema already translation there is a very big problem. Unakubali, unakataa?
Asante Anuali. Nimeshangaa venye umenipatia microphone. Aya, kitu ya kwanza na ndio nilimwambia pale, ndio hiyo kitu ikatokea pale. Nilimwambia mimi sina shida akisema Biblia iko na shida. Sina shida yeye akisema hivyo. Ngoja nimalize statement yangu. Lakini asiseme ya kwamba anaongelelea Wakristo. Sawa sawa. Wacha tukubali hapa tuko na group tatu. Tuko na group ya Garrison ambayo ngoja nimalize Daniel. Ngoja nimalize. Wacha nyang'anya microphone.
Sasa umeenda wapi kwa Wakristo? Hiyo Ukristo, mwache tetee Ukristo na kwa hiyo Biblia basi.
Wacha nimalize dakika moja. Wacha nimalize dakika moja. Wacha tukubali tuko na group tatu. Kuna ya Garrison ambayo ni ya Wayahudi na sina shida na yeye kusema hivyo. Ni kuna yako ambayo ni Waislamu, na kuna sisi wa Kristo. Kwa hivyo yeye akiongelelea, wacha aseme anaongelea Wayahudi, so anajibu kama hivyo. Wacha sasa mimi nijibu zile maswali zenye ulikuwa umeuliza kama Mkristo. Ya kwanza ulisema mambo ya nyakati ya
Utaongea kidogo, subiri kidogo. Kwanza kitu kimoja ujue, huyo ni Myahudi, he's a Jew, but he believes in the Torah, Zabur and the Injil. Subiri kidogo, anaamini Taurati, Zaburi na Injili, lakini anasema translation iko na problem. Subiri kidogo. Wewe ni Myahudi ama ni Mkristo?
Naweza jibu hizo maswali.
Haya, subiri kidogo, subiri kidogo. Haya, huyu anajibu na wewe utajibu.
Nitajibu.
Haya, subiri kidogo. Sasa debate ya kesho, subiri. Gershon, sikiliza debate ya kesho.
Mimi nasikiliza bwana.
Debate ya kesho Waislamu tunakaa kando. Kesho wewe uthibitishe translation has a problem.
Mimi nitakuja saa 9 kamili.
Haya, na wao subiri kesho.
Wakuje na mabishop wao, wakuje na mabishop wao, watoto wadogo.
Kesho Waislamu, subiri kidogo. Kesho Waislamu, subiri kidogo, subiri, subiri kidogo, subiri, subiri.
Hawa ni watoto wadogo, wakuje na mabishop wao. Wakuje na mabishop wao, watoto wadogo.
Waislamu takbir!
Mtoto mdogo.
Chukua mic, chukua mic.
Mtoto mdogo sana.
Ampatie msomaji, mpe msomaji. Kesho Waislamu tunakaa kando. Tunaacha Myahudi na Mkristo wa debate. Sawa sio sawa? Anaga pananka fadisa, subiri. Kesho tunakaa kando. Gaalada waxaan isku daynaynaa kuwa nasaarana la dhaho iyo kuwa yahuudka la dhaho. Sax sax maaha? Yahuudku wuxuu leeyahay Bible-ku dhib baa ka taagan. Nasaaradana wuxuu leeyahay Bible-ka wuu saxsan yahay. Ayaga ha doodaan. Sax sax maaha? Anaga banaanka ka fadhiisanaynaa. Kesho sisi hatu debate, tunakaa kando. Nyinyi na wao mna debate, Myahudi na Mkristo. Mko tayari?
sawa.
Uko tayari?
Kabisa.
Uko tayari?
Kabisa hata sasa hii.
Haya, subiri. Haya, durqa durqa waliba muhadhara madam durqa durqa. War durqa ya akhi, durqa durqa. War durqa wixii baa qarqariya banaanka soo dhignaa, durqa durqa durqa. Muhadhara noo fura.
Noo fura, haddii kale waan xidhaya. Fura meeshan, serious business baan ka hadlaynaa. War dadka toosiya yaaka, dadka toosiya. Meeshani waxaa ka taagan caqiido qaldan ayaan toosinaynaa. Dulqoo nafaas fiican na siiya. Gaaladu meeshani wax baan dilaacinay, ayaga is haysta. Allah subxaanahu wa tacaala yahuudkana uu ka hadlay, nasaaradana uu ka hadlay, mise kama hadlin? Muu ka hadlay mise ma ka hadlin? Muslimiintana uu ka hadlay mise kama hadlin? Uu ka hadlay. Allah wuxuu dhahay, dhegeyso: وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. Tana taagan hadda, tana taagan. Yahuudku wuxuu leeyahay Bible-ku dhib baa ka taagan, kiristaankana wuxuu leeyahay maya, adigaa been sheegtay. Saas ama maaha? Waa miduu Qur'aanka noo sheegay. Qur'aanka inay xaq tahay midaasaa lagu ogaanayaa. Subiri, namaliza, nawaelezea kidogo, mtauliza maswali, subirini. Qur'aanku intuu noo sheegay ayaa hadda caddaatay mise ma caddaanin? May caddaatay mise ma caddaanin? وقالت اليهود oo ninka ka mid yahay ليست النصارى على شيء وقالت النصارى waa kuwan Nasaara waa kuwan وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. Labadaba se kutubkii akrinayaan, labadaba kutubkii akrinayaan. Kuwana waxay leeyihiin kuwana qaldan, kuwana qaldan. Anaga marka dadka masaakiinta ah oo la gaaleeyey ayaan waxaan rabnay inay xaqa arkaan. Marka waxaan kusoo koobaya, naongea na Waislamu dakika 2 tu. Waxaan kusoo koobaya, ma wadna mise waan joojinaa? Ma wadna mise waan joojinaa? Ma karbaashnaa ma un soo un gaabinaa? Kesho debate ni yenu nyinyi na Wakristo hawa. Haya, ongea, Bishop amekuja.
Haya, nataka mnisikize na mnisikize vizuri. Kuna hebu nyamaza kwanza, hebu toka toka hapo.
Toka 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 toka.
Kuna wahubiri ambao wamekuwa hapo baada ya vile Gerson yameongea na vile nimeongea hapa, wamesema tunakuja hapa kwa sababu ya sadaka. Hebu nyamaza, nyamazeni kwanza. Kuna watu ambao walikuwa wamekaa pale wahubiri wakasema tunakuja hapa kwa sababu ya sadaka. Mpaka hapo nimefika, hiyo sadaka yako ndio imenisaidia. Kwa sababu nimesikia mnaongea pale hivyo, na waonya, sisi hatujakuja hapa kwa sababu ya sadaka. Sisi hatujakuja hapa kwa sababu.